Soma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Ni mstari wenye maneno matatu tu. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17. Huu mstari wa 17 una maneno matatu tu, ndio tutakaojifunza mchana wa leo. Inasema, ombeni bila ukomo. Twende pamoja wote, ombeni bila ukomo. Maneno matatu. Kama kuna mtu atayasahau atakuwa na tatizo kubwa sana na memory card ya kwenye ubongo. Ni matatu tu. Sema ombeni bila ukomo. Pray without ceasing. Kwa hivyo nimekwisha kumshukuru Mungu na tutaangalia maneno hayo matatu. Neno ombeni bila kukoma ni neno moja muhimu sana kwetu kama Wakristo na watu wengine wote ambao ajenda yao ni kwenda mbinguni. Kwa hivyo jambo hili limesisitizwa na mtumishi wa Mungu Paulo kwa Wathesalonike. Waraka huu au barua hii kwa Wathesalonike iliandikwa na Paulo kama mwaka wa 51 BK, na aliandika akiwa Korinto, na hii ilikuwa ni baada ya kupata taarifa kutoka kwa Timotheo jinsi ambavyo waamini waliookoka kule kwenye mji wa Tesalonike wanaendelea vizuri licha ya majaribu au mateso mbalimbali wanakutana nayo. Mateso yaliyowakabili yalihusisha vifo. Watu wengine walioamini waliteswa vibaya, wengine waliuliwa, lakini wachache ambao ni waamini waliookoka waliendelea kusimama vizuri. Taarifa ilimfikia Paulo akiwa Korintho kutoka kwa Timotheo kwamba wale watu pamoja na mateso yanayoendelea, lakini wako imara, wanaendelea vizuri. Kwa hivyo Paulo akiwa Korintho akaamua kuandikia barua kwa ajili ya kuwatia moyo, kuwahimiza kusimama imara na kuondoa shaka juu ya vifo vya wenzao kwamba hao nao kwenye unyakuo watafufuliwa kwanza. Kwa hiyo sio kwamba wamepotea. Ili kuweza kusimama imara kutokana na usemi wa Paulo wa kuwatia moyo, jambo muhimu alilolisisitiza kwao ni kuomba bila ukomo. Hali kadhalika na sisi, ili tuweze kuwa imara katika imani, ili tuweze kuwa halisi katika Ukristo wetu, ili tuweze kuwa watu wenye adabu mbele za Mungu, ili tuweze kuwa watu waelekevu, watu wacha Mungu, watu wanaweza kujiepusha na dhambi, tunahitaji kuomba bila kukoma. Ukisikia neno ombeni bila kukoma, hilo ni neno limekaa mkao wa amri. Kwa maneno mengine, halihitajiki kujadiliwa. Ombeni bila kukoma, maana yake ni agizo la kutendea kazi. Ni fupi, lakini ni amri. Pray without ceasing. Maana yake ombeni bila kukoma. Kama kanisa tunapaswa kulichukulia hivyo kama amri, na kwa sababu ni amri, itatupasa kukaguana sisi kwa sisi kuhakikisha kama kweli mwenzetu anaomba bila kukoma au la. Italazimika tusimamiane. Kama ni binti, simamia binti mwenzako. Kama ni mama, simamia mama mwenzako. Simamianeni. Wakati mwingine tunaweza tukaiacha amri kwa kuhurumiana. Ukamwona mtu ananyong'onyea au ananyauka kiroho, lakini ukaogopa kumkwaza kwamba nikimwambia nitakuwa nimemkwaza.
Au labda na wewe udhaifu unakunyemelea. Kwa unaona yule ambaye alikuwa anakusumbua na yeye ameanza kushikwa na udhaifu, unaanza kushangilia kwa sababu hata kuambia. Unajua kuna wengine huwa wanaomba, si ndio? Sasa unashangaa mnaomba pamoja, mwenzio anaamua kukupitia, "Bwana, nimekupitia, twende kanisani." Unaona kama huyu jamaa anakusumbua sumbua, ni kama unamwombea taratibu ili apungukiwe nguvu. Siku ukiona nguvu zimempungukia, unaanza kunywa soda kwamba nashukuru Mungu yule mtu sumbufu. Maana yake akiwa dhaifu hata kutafuta. Saa nyingine unaoa, unashangaa labda mume au mke. Nina wasiwasi kama waume wanaamsha wake kuomba. Wengi ni wanawake, wanaweza kuamsha waume zao kuomba. Sasa unashangaa mwanzoni mnaogopana, mnaamshana, unatii, unaomba. Siku zinavyoelekea na yeye mwenyewe anaona kumbe mwenzangu atakuwa sio muombaji eti. Kwa hiyo naye anapunguza, aone utamwamsha. Usipomwamsha, tayari kumbe tunaweza kuendelea. Uharibifu unaingia kwa sababu kuomba bila kukoma kumeachwa. Lakini kama tutaweza kuomba bila kukoma, itakuwa ni dawa juu ya changamoto tulizo nazo kwenye maisha. Paulo alisisitiza jambo hilo kwamba ombeni bila kukoma, kwa sababu ni mkao wa amri. Kanisa tunalipokea hilo kwa ajili ya utekelezaji. Wangapi wako tayari kutekeleza jambo hilo la kuomba bila kukoma? Tazame mwenzako usoni, ana sura ya maombi kweli huyu? Mbona mkavu sana? Unajua kila kitu kinahitaji mazoezi. Kama kuna mtu hajui kuomba, aanze kuona kwamba hii ni amri na msimamizi wake mkuu ni mimi, nitasimamia. Na naanzia kesho. Kama hujaja tutakufuatilia tujue wewe ni miongoni mwetu au umejiingiza kwa bahati mbaya. Lazima tuhakikishe unaweza kuomba. Mazoezi tuanze. Hii wiki wiki ya mazoezi. Hata kama huwezi tukufundishe. Ukipata neema tukupe maiki utufungulie ibada au tufungie ibada ili tuanze kuona unaweza. Au ukipata neema kilipuka mwenye pepo tunakukabidhi mmoja tu, toa hilo. Kama umezoea maandazi sana tuone. Maana kuna watu wanakula maandazi wanasahau kama kuna pepo. Kuna pepo nyingi ambazo mnaishi nazo ninyi wenyewe. Hizo haziwezi kuisha kama nyumba zinamokaa iko kimya. So maandiko yanatuambia sisi ni hekalu, ni nyumba. Kama nyumba iko kimya, hakuna taa inayowaka hata siku moja. Si mnajua nyumba zisizokaliwa na watu, wanaita nini? Magofu. Nyumba hazikaliwi na watu. Kwa hivyo hakuna mtu anayewasha taa mle. Hakuna mtu anayefagia mle, hayupo. Ukiingia nyumba ile uwe makini, hata nyoka wanakaa mle. Maana wakigundua hakuna anayekaa, nyoka wanaanza kukaa. Wadudu wengi wanakaa kwa sababu ni kwenye giza. Na ukifuatilia nyumba inayokaliwa na watu na nyumba isiyokaliwa, inayochoka mapema ni ile isiyokaliwa na watu. Ukifanya utafiti utaona kukalia nyumba hakuichoshi nyumba, ila kuto kuikalia nyumba ndio kunaichosha nyumba. Kuna watu hawajafanya utafiti, lakini huwa iko hivyo. Ukiwa ndani ya Yesu namna hii, alafu kajitoa ukawa ni mtu hakuna Roho Mtakatifu humo ndani, ambaye ni mfano wa moto ndani, ni sawa na nyumba ambayo ndani yake moto hauwashwi. Wadudu wengi watahamia. Ndio maana hapa tukichichamaa kidogo utaanza kuona chini mahaba anaitika kwako, hajamaliza jini subihani anaitika kwako, kidogo tena maruhani anaitika kwako, hatujakaa sawa Maimuna yumo, hatujakaa sawa Makata yumo. Utashangaa una kabila nyingi za majini. Why? Kwa sababu umeruhusu kunyamaza. Ukinyamaza maana yake unaruhusu uharibifu uingie. Si kama mnanielewa? Na pepo zikiingia ndani ya mtu, hata kama alikuwa ni mke mzuri, anaanza kubadilika na kuwa mbaya.
Kwa sababu uzuri si tu sura. Kwa sababu akishaharibu ndani na ile sura naye atakuja tena kuikwangua tena. Ndio pepo alivyo. Yaani akishaona ndani amekaa amepata kibali, anarudi na kwenye sura nayo anaikwangua tena. Na shangaa imekwanguliwa. Siku hizi watu wana msasa wa kukwangua nyuso. Kwa sababu pepo ndo anatoa agizo, maana amri yake ni kubwa. Na anakulazimisha kutembea na kioo ambacho kila baada ya dakika 3 unachukua kuangalia. Unaona hapa ninaona tu msasa wa kuangua uso. Unalazimika kufanana na katuni kwa sababu pepo ndo anatoa amri, ndo anatoa maelekezo. Yeye anakuwa engineer ndo anaamuru leo ukae hivi. Anaweza kuamuru mtu akatembea uchi. Mimi naonaga wengi watembea na nguo kwenye wallet nini kwenye mikoba. Yaani anatoka na nguo anaweka kwenye mkoba, yeye anatembea na kachupi. Ni amri. Unadhani mtu akipona vizuri ana roho, anaweza kutembea na chupi barabarani? Sina kuuliza, anaweza akiwa timamu? Kwa sababu chizi amebadilishiwa, akili imeyeyuka, ndo anaweza kutembea uchi. Ila akipona anaanza kujificha ficha hivi. Kwa nini? Akili imekuja. Kwa leo kuna watu wenye pepo wengi sana, wengi. Kwa nini waliruhusu kunyamaza? Kwa sababu tuna harusi nyingi mbele yetu. Ninyi maharusi watarajiwa, kama mnataka harusi nzuri. Unajua harusi inaweza ikawa harusi lakini makwazo pande zote, mara kwa baba, mara si kwa mama, makwazo mpaka kwa wapendwa yakawepo, makwazo mpaka kwenye ndoa yenyewe. Maana mtakaa pamoja, mtalaumu wapendwa, walitufanyia hivi, hawakutufanyia, mtawalaumu kwa pamoja mkiwa wawili, lakini baadaye tena mnageukana, kwa sababu kama mliruhusu kunyamaza, virus wakaingia, wataharibu kwanza, muone wapendwa wote hawafai. Alafu baada ya hapo ile virus itaanza kuwageukia tena nyinyi wawili. Kama mnataka kuwa na ndoa nzuri, imara na zenye utukufu kwa Mungu, msiruhusu mkanyamaza. Hapo mniitikii kwa sababu ni eneo gumu. Msiruhusu kufanyaje? Unajua kanisa lilivyoanza, mimi nililoliona mwanzo si kwamba ni zamani, ila nikisoma Biblia ninaambiwa kuna kanisa la kwanza pale Jerusalem, watu walijaa nguvu pale, ndiyo kanisa lilianzia. Ukisoma maisha yao, ule upendo wao tu ulikuwa mkubwa. Walikuwa wakubali kuona leo mtu anakula nyama, wakati mwingine leo hajui inakuwaje, hawakubali. Wanaamua leo tunaenda kulia chakula kwa Enoki, leo wote tunalia pale, siku nyingine kwa fulani. Kwa hata mtu ambaye hana chakula lazima atakula. Hilo ndiyo kanisa lilikuwa very powerful, lilikuwa na nguvu. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa ni watu wasionyamaza. Waliposikia ndugu yao Petro amekamatwa, kwa sababu mazoea yao sio watu wa kunyamaza, kule kuomba kwao bila kukoma mpaka jibu lipatikane kulimrudisha Petro angali hai. Uharibifu uliingia tangu kanisa lilipoanza kunyamaza. Hapo ndipo uharibifu uliingia. Tabia za kiroho zilianza kuyeyuka moja baada ya nyingine kanisa liliponyamaza. Nilikuta wazee wenye misimamo, ni mzee tu wala sio mzee wa kanisa, ila yuko tayari kukemea uovu wowote utakaoonekana kwa mpendwa wa yeyote. Akiona kijana ametembelea kwa binti na haelewi elewi, alikuwa na hoji, huyu nani? Na inafuatiliwa sana na taarifa zinaenda mpaka kanisani na wanachukua hatua ya kinidhamu kumsaidia. Kwa nini? Kanisa lilikuwa bado halijanyamaza. Tangu kanisa limenyamaza, mambo yakaanza kuharibika. Paulo akawaambia, ombeni bila kukoma. If you pray without ceasing, you will see positive things. Utaona mambo mazuri tu. Maombi ambayo tunapaswa kuyaombea bila kukoma, namba moja ni maombi ya kujitakasa. Siku hizi kuna tabia moja ya watu kujihesabia haki. Hakuna mtu anakukubalia kwamba ana kiburi, hayupo. Watu wanachelewa ibada, ni jambo la kawaida tu.
Na wala wajitakasi kwamba ni kosa. Watu wanaiba zaka wala wajitakasi, hawaoni kuwa ni kosa. Ili tuwe kanisa hai, Yesu anarudi atukute tuko vizuri, lazima tuwe na maombi ya kujitakasa bila kukoma. Maandiko yanasema heri wayafuao mavazi yao kwa damu ya mwana kondoo. Mavazi yetu yabaki meupe every time. Lazima tuwe tunakagua. Kiatu lazima unakipiga dawa vizuri na kibrush. Ukitembea hapa na sheri lazima utabaini kwamba kuna vumbi imejaa hapo. Wewe unashinda mjini kutwa nzima, unarudi hapo bado ni sawa tu. Hayo macho yameona vingapi? Yameona vingapi? Na vingine vikakuvutia. Na vingi vya kuvutia ndio vimeanza kuua nguvu za Mungu. Haya mapaja ya wanawake unaoshinda unaangalia mjini, unadhani hayaui nguvu za Mungu? Nikuulize, unadhani hayaui nguvu za Mungu? Kila mtu anakuja na paja mara la Kichina, paja mara la Kikorea, paja mara la Kizanzibari. Unashinda unaangalia hayo, halafu nguvu ya Mungu isipungue tu. Wajanja wanajitakasa. Na ikiwezekana mwambia Mungu nihamishe kama ndoko kwenye goli hilo. Maana kuna maeneo mengine au ndio watu ambao ndio wako machoni full time. Najitakasa na kumwambia Mungu nitoe. Mwingine alitolewa pepo kwa kushinda na masanamu haya yanayovalishwa nguo kwenye maduka ya watu, haya masanamu haya. Si unaona masanamu ya kike haya yamevaa tu chupi, unafikiri mtu unavalia tu sindilia pale. Mtu mmoja alikutwa na pepo. Nyinyi mmetoka hapa sasa kwenye zile sanamu zile. Maana tofauti na mtu ni ndogo tu. Unashinda unayatafakari, ili chupi imekaa vibaya, unarekebisha. Hii imekaa mpaka jioni ukose pepo. Tunaishi kwenye dunia ambayo vumbi zake ni nyingi, zinatoka kona nyingi. Mimi nakwambia, narudia msemo kama mtanikumbuka. Hapa ile kazi tu. Ni kazi hatari pia. Ni kazi tu lakini hatari. Lazima upime hatari iliyopo. Lazima upime hatari lakini uone hapa nafanyaje. Bana, unashinda na CGM, anashinda na sindiria za kwenye sanamu. Kwa ataanza kufahamu ikikaa kwa mtu inakaaje nani? Anakosa pepo, nguvu za Mungu zinapungua. Anasema ombeni bila kukoma, maombi ya kujitakasa. Hayo macho hayo yana alama mbaya ujue, hayo macho. Biblia inaonyesha kuna vitu vibaya ukivitazama kuna kodi zinaingia hapo kwenye macho. Sayansi ya kiroho ni ngumu. Hapo kuna watu wana kodi nyingi zimeingia kwenye macho. Nikiongea kodi mwingine hajui, sijui jue lugha ya kutumia. Kuna kodi nyingi sana hapo. Na zile kodi zinajuana, zina match. Ikikutana na kodi nyingine zina match. Ndio maana ukija kanisani hazimatch kwa sababu sio mahali pale. Kuna kodi zimeingia. Akasema Paulo, ombeni bila kukoma. Kuna maombi ya kuombea macho pia. Yameona vingi na akafungua mlango mkubwa. Asubuhi tumejifunza Mungu anatungojea, sio sisi tunamngojea. Ameona macho hayo hayo yameona vitu mpaka kuna kodi hapo kwenye macho. Mungu anaweza akashindwa kulijilia kanisa kwa binti moja ameshoneshewa gauni na kibaka tu. Hiyo ni kama antena ya kuruhusu mawasiliano kutoka ulimwengu wa giza. Kama kuna antena inanasa mawimbi ya ulimwengu wa giza, Mungu hawezi kushare namna hiyo, hawezi. Binti huko hapo na kichwa kimesukwa na nywele za muhuni, huko hapo, hiyo ni antena ya kuzimu, huwezi kuingia rohoni, huwezi. Ndiyo maana majanga mengi tangu kanisa liliponyamaza, tukaanza kuona vitu vyote ni kawaida, tukadhani kujali kuimba, maana kuimba hakubadiliki, hata shetani anaweza kuimba. Kutetemesha sauti usitutishi, wote wanaweza kutetemesha sauti, si mazoezi tu. Unaweza kutetemesha sauti ndio kuingia rohoni. Mtu akiwa rohoni anaimba, sauti inatetemeka kwa sababu ya roho, na ikitetemeka ni kama inaenda sambamba na moyo wa mtu fulani. Unasikia pale mtu anaguswa na kuwa touched by the Holy Spirit power. Leo unatutetemesha kama msanii tu, maana hata wasiokoka si wanaweza.
Si nimesikia wengine, ya haya unaishi wapi? Ya haya namna hiyo. Kwa wao wanafikiri hawawezi, wanadutisha kwa sauti. Kanisa liliponyamaza, tumebaki na mambo magumu. Hatuna hata uniform. Maana Mungu anatujua kwa sare. Sare yako ni ipi? Na uliitupa lini? Kwa nini mwingine anawaza analala anafanya mapenzi na mwanamke na hajaoa? Kwa nini kodi ziliingia kupitia macho? Una mke kwenye ulimwengu wa roho. Na ndio maana watu wameoa hawajajitakasa, bado wana kodi. Ukikaa na yule mke mwezi mmoja amechuja, amechuja kabisa, si kitu tena. Mpaka unaanza kujutia mahali uliotoa. Kwa nini? Kosa haliko kwa mwanamke, kuna kodi zilikuingia za kipepo. Hiyo ni siri, usipoijua huwezi kupona. Utasuluhisha sana, haiwezekani. Utasuluhisha sana. Utaenda mahakamani, hawawezi hiyo. Maana kuna vitu vya siri. Kuna spiritual secrets ambazo watu hawezi kugundua. Mpaka Roho mwenyewe tupate neema kwa Roho tuambiwe. Kanisa liliponyamaza ndipo watu walianza mabinti kushikwa shikwa maziwa. Sasa hivi kila mtu ameshaathiriwa hiyo. Ameshikwa maziwa sana tu. Wewe aliyekushika maziwa alikuwa anakuogesha, ulikuwa bafu. Fingerprint za pepo zimepitia yule aliyekushika. Maana hakukushika kwa matakwa yake, alikuwa na nguvu fulani iliyomwandama akalazimika kufanya hilo jambo. Kwa hiyo maana yake kuna alama ziko hapo. Yaani shetani akiangalia anaona watu wake ni wengi, hata kama kanisani wapo wengi tu. Kuona maziwa ambayo tayari yamewekewa alama. Yamewekewa alama. Ndio maana mwingine anashangaa ghafla anaanza hapendi kuvaa nguo ya, anataka nguo ya kumchora mpaka chupi ionekane. Leo naongea wazi wazi uelewe. Mpaka chupi inaonekana. Yaani mtu akiinama tu kivyo hivi, unaweza ukachora chupi ilipopita ni hapa mpaka hapa namna hii. Why? Kanisa lilipoanza kunyamaza, hayo ni matusi. Sio lazima tujue nguo yako nyingine imepita mstari gani, si lazima. Sio lazima. Ziko nguo ukivaa, hatuwezi kubashiri nguo nyingine imepita wapi. Kwa tunakuwa na kanisa la kimapenzi mapenzi tu. Where are we going now? Unajua tunaweza tukadhani tunamngoja Yesu, lakini tukawa tuko nje kabisa, hatutambui, tukiwa out. Lazima Yesu atukute kwenye mstari na ana watu wake. Watu wake wanajua kujilinda, wanajua kujitakasa. Mtu wa Mungu akitembea anakutana na mambo mengi, akirudi anaomba Mungu, naomba unirehemu, naomba Mungu nisaidie, macho yangu yameona vingi. Sio macho tu, midomo imenena vingi mpaka nimeungana na watu wa uovu. Siku hizi watu wanamsema mpaka mchungaji wao. Wewe mtu anayeomba, mtu anayekesha kwa ajili yako, ukaweza kufungua kinywa ukamsema, kodi zikaingia, wewe na kama mahali pabaya sana. Usipopata mtu wa kukuambia kama hivi, unaweza ukadhani mbona kawaida. Sio kawaida wewe, sio kawaida. Hiyo Biblia gani? Ndio maana siku hizi watu wameamua kutengeneza Biblia zingine zinazoweza zikawakubali. Siku hizi mtu kimkemea akiona mambo ni magumu, mwingine anafungua kanisa linaloendana na mambo yake. Mwingine yuko tayari kufungua kanisa ambalo halina haja ya maombi. Ndio maana kuna udongo wa upako tu. Wamefanya hivyo kwa nini? Kwa sababu hawataki sheria, wawe na watu wa aina yao. Mwingine umemkemea kuvaa hataki, anaona kufungua kanisa ambalo linaweka uhuru wa kuvaa kama anavyovaa yeye. Yaani nguo ya ndani ndio inavaliwa nje. Na kwa sababu ndio mchungaji, watu wanaiga hapo. Sasa mbona yeye, mbona yeye? Siku hizi kuna wachungaji wanawake pia. Anakuja amevaa nguo za kikahaba na watu wanaiga, sema mama yetu, hey, mama. Na mwingine akatuambia ni mfalme. Puzi kabisa. Kuna mfalme zaidi ya mfalme mmoja, Yesu Kristo aliye hai. Alafu watu wanasujudu mbele ya kahaba eti ni mfalme. Wewe. Ni tunapotea kweli kweli. Na jambo moja baya, Wakristo wale hawataki kujisumbua hata kusoma neno, hawataki kabisa. Wanataka vitu simple tu. Anataka tu apendeza, tokelezea na jicheki vizuri kwenye dressing table yake. Akiingia kanisani ni kama mamisi. Hapa hatuna mashindano mamisi hapa. Agenda yetu moja, kumwabudu Mungu aliye hai. Come to worship God himself. Sio vinginevyo.
Yaani ukichambua mkao wa watu Yesu atakao wachukua, unaweza ukashangaa hamna mtu. Kuna mahali kwenye Ufunuo nasema unaridhia ni matendo ya nani? Hebu sema kwa wayaridhia matendo nini? Hivi ni nini? Ni Ufunuo ngapi? Niangalie, siku hizi simu na Google tu zinakuja haraka. Hebu tupite hapo. Tangu watu walipoacha kuomba, adui alifanya kazi kwa haraka sana. Hawajitakasi. Kwa hiyo unaona ni kawaida, roho anaondoka, anaondoka. Roho ni mtakatifu, anakaa patakatifu. Pakishapoa hakai hapo. Na maandiko anasema na kiu anatutamani, lakini anatuonea wivu maana hatupati. We are very busy. Not busy for him, but busy for ourselves. Tuko busy kwa mambo yetu wenyewe. Nyinyi mmeikosa Ufunuo. Naona sasa kwamba wayaridhia si mavazi ya Yezebeli, si maneno ya Yezebeli, si Ufunuo. Nataka nipate msaidizi angalau. Kama nikichelewa kupata andiko mwingine alipata. Hey, nasoma huko mwingine huku nini? Tunasema mimi nimeliona. Bwana Yesu asifiwe. Wote imekosekana. Ili muone kanisa likinyamaza mambo yanavyo. Bali ni mbaya sana. Bali ni mbaya sana. Watu wanabaki wanatiana moyo. Nisijali. Kwa sababu mtu anapotenda dhambi lazima anakuwa anamwangalia mwenzie. Wakisha kwa wawili tu tayari ni kampani kubwa. Kwa ni kampani kubwa. Wote mjaiona jamani? Na wengine tunasoma kwa ujumla, kwa hiyo inakuwa ngumu. Ni Ufunuo unajua. Eh? Ufunuo 2:20. Haya, soma.
Ufunuo sura ya 2 mstari wa 20. Lakini nina neno juu yako.
Anzia 18.
18. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Thiatira andika.
Thiatira.
Haya ndiyo maneno ya Mwana wa Mungu, yeye aliye na macho yake kama mwali wa moto na miguu yake mfano wa shaba iliyosuguliwa sana. Na yajua matendo yako na upendo wako na imani na huduma na subira yako.
Umeona, yani vyote na vitaji hivyo vitu unavyo sawa, eh?
Tena ya kwamba matendo yako ya mwisho yamezidi yale ya kwanza.
Umeona hiyo sifa hiyo, lakini umeona hiyo neno, ukiona lakini manake kuna mambo ya kurekebisha, eh?
Lakini Nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, na kufundisha na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Na kuwafundisha 21.
Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kutubia uzinzi wake. Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye wapate dhiki kubwa, wasipotubia matendo yake.
Inatosha. Huyu Yezebeli ni msamiati eti ni mgeni, eh? Alikuwa mke wa Ahabu. Huyu mwanzilishi wa mapambo duniani. Haya mayote ya kubadilisha mdomo na kuwa kama hii carpet. Mwanzilishi yule. Sasa.
Nasema najua subira yako, najua uvumilivu wako, najua, lakini wayaridhia, wamridhia Yezebel. Kumridhia ni nini? Maana yake kukubali kwamba mambo yake kanisani kwetu sio shida. Kukubaliana maana yake unakuwa umeingiza kitu kingine. Lakini kwingine kote safi, lakini na neno juu yako. Kuwa na girlfriend sio shida. Na kuna watu wamesema kwa kuwa ni kaneno ka Kiingereza sio nini? Sio shida, maana ni Kiingereza, sio hawala, sio muhuni, ni girlfriend au boyfriend. Hicho ni Kiingereza tu, tafsiri yake ni muhuni. Sema amina. Amina. Tunakuja nako kanisani kwa sababu kanaweza tu Kiingereza, huyu ni boyfriend wangu. Acha wewe usidanganye hapa. Wewe bora useme huyu muhuni. Muhuni wangu. Tumekuja tu kupunga upepo hapa, wala hatujaja kusali. Maana ukija na muhuni umefuata nini? Tumekuja kupunga upepo tu. Alafu umekosea, maana hapa hatupungi upepo. Wanapopunga upepo wapi? Utakuta umejianika kama kambale hapo nani? Hapo. Wewe mkapunge upepo huko. Kajianike huko kama mihogo ya Kigoma. Kwa hiyo maombi ya kujitakasa, ombeni bila kukoma. Na kanisa likiwa na tabia hiyo, utaanza kuona watu watanyenyekea tu. Hutakuwa na mwanamke mwenye maombi ya kujitakasa halafu kashangaa na kiburi kwa mume. Huwezi. Anaogopa hata huduma yake asihudumie vibaya, akaja kaharibu maombi yake. Maana maombi ukiomba tu lazima pia kuna mkao. Utakuta kama ni mume unaanza kupokelewa vizuri. Kwa nini? Mkeo ameanza kuwa mwombaji. Leo hii mpaka mnajibiana leo, hakuna anayeweza kunyamaza, wote mnaongea sawa sawa. Shida ni kwamba huyo wa kwako sio mwombaji. Na mume wako ndio maana kila siku anakuambia nakurudisha kwenu, haogopi. Kwa nini? Kwa sababu ni sio mwombaji. Ingekuwa mwombaji hawezi kusema hivyo. Maana kuna maneno mume ukiyafanya ukisema, maombi yanazuiliwa. Sasa kwa kuwa halina maombi ndio maana linatamka vyovyote. Halina maombi, hakuna kitakachoathirika maana yake. Maombi ya kujitakasa. Imewapasa kuomba bila kikomo. Bwana asifiwe. Lakini maombi mengine ni maombi ya kuombea huduma na maisha yetu ya kiroho. Huduma na maisha yetu ya kiroho, ya kimwili, sawa. Ni maombi. Kwa sababu kazi tunazozifanya, je, kama si neema ya Mungu, zina maombi, zinaombewa zile kazi zile. Wewe naikaanga si ma chips si nini, unaziombea kazi. Sasa mimi nikiamka tu naenda pale Kongo nachukua mzigo naleta, unaiombea hiyo kazi. Kuna shangaa ni kazi ambayo haina maombi, inazimikia popote. Hatujajaa nguvu ya maombi. Maisha yetu lazima tuyaombee. So maisha bila maombi ni kama mtu asiye na kinga ya kiroho. Ajali itaingia wakati wowote. So we have to pray for our lives. We have to pray for our jobs. We have to pray for our family. Familia zetu tuziombee. Ndoa zetu tuziombee. Wanawake wanaweza umbea. Ule muda wa umbea ule ndio muda wa kuomba. Umesikia mwanamke? Ule muda wa umbea futa, ufanye kuwa muda wa maombi. Tamthilia zimeua maombi siku hizi. Tamthilia zimeua nini? Maombi. Ningekuwa na ruhusa ningekuwa nashtukiza kuwatembelea. Alafu zile CD ningekuwa nazivunja vunja. Lakini kwa sababu naweza ukanichukulia hatua, watu kwa tumeshakufa tu hivyo hivyo. Ah, nimeambiwa niangalie part 2. Part 2. Unaangalia namna zingine wanaigiza wanavyoroga, wengine majini, si mwisho ukilala unaruka tu, maana unaona kama lile jini linakufuata. Maana unashinda nayo asubuhi mpaka jioni. Na huwezi kuangalia tamthilia namna hiyo ukakosa pepo. Mimi nakwambia, kama unabisha njoo, unaweza angalia tamthilia sana uone hapa nikuonyeshe mfano. Kama unaangalia sana mpaka unaziota, wewe njoo hapa tu uone kama utakosa pepo. Lazima zimo nyingi. Sasa hilo pepo likiwemo litakuruhusu kuomba? Sina kuuliza, litakuruhusu kuomba? Kuna vitu vingine sio mafundisho, mengine ni kuua watu. Kwani wale walitengeneza mafundisho yao hasa yamelenga kufundisha nini? Mtu unashangaa usiku halali.
Sasa mimi mwanangu sijui anaangaliaga mchana, usiku kiangalia, baba naogopa jini. We jini uliliona wapi? Kumbe majini wanaonaga kwenye TV. Taanza kufahamu jini, bado hajaweza kuongea Kiswahili vizuri. Wanayaona wapi? Kwa TV zimefunguliwa full time. Kuna vifurushi vile vya bei, ndio kuna mambo kabisa makubwa. Mpaka na mapenzi, watu wanashinda wanaangalia mapenzi wakiwa kwenye kochi. Kwa nini akose pepo? Watu wa Mungu mnanielewa? Hii mbingu ina gharama, my friend. Hii mbingu ina gharama. Kuna vitu vya kuacha ili tuweze kuingia mbinguni. Hatuwezi kuingia na mizigo yetu. Mizigo mingine tunaacha. Tumeambiwa na Biblia tuweke kando. Haleluya. Anasema ombeni bila kikomo. Kwa nini? Kwa haraka kuna sababu zifuatazo. Moja, adui yetu anatuwinda usiku na mchana. Halali usiku na mchana anatuwinda. Kama tunawindwa usiku na mchana, tunapaswa kuomba bila kukoma. Unaweza ukamshinda ukiwa nyumbani usiku umeomba, ukiwa kazini atakujia, maana yeye halali. Kwa hiyo sasa ili tuweze kushinda, tunapaswa kuomba bila kukoma. Petro kwanza 5:8 anasema yeye anazunguka akitafuta mtu ammeze. Na humu amemezwa wengi, ukitazama wengi wamemezwa. Kwa nini huombi vizuri leo? Ulishamezwa. Ulishamezwa. Kwa nini wengine hawapigi hatua? Umedumaa kwa nini? Umemezwa. Sio mtu wa kukaa hivi ulivyo. Wewe mpaka mwaka wa 7 wewe huwezi hata kutuimbishia pambio. Wewe uone kama una matatizo na matege ya kiroho. Eti siku watu na miaka 7 huko. Hebu wenye miaka 7 kwenda juu kiroho, miaka 7 kwenda juu kiroho. Nyosha mkono. Yaani ambao una miaka 7 kwenda juu zaidi 20, 10, nyosha mkono tu. Na wengine wenye viburi hapa wajui hata ninachosema. Asa ninyi hapo tukiwaambia mje muimbishe pambio wote mnaweza hapo? Tukikwambia uje utoe pepo, unaweza? Kwa nini huwezi? Kwa sababu umemezwa. Mimi nakumbuka Livi alikuwa na wimbo wake mmoja tu, ni mmoja tu. Akiimbisha watu walikuwa wanajaa roho. Siku hizi unaweza? Unaweza? Kwanza nimeshasahau wimbo wenyewe. Mbona waimbishi sasa? Esther Jackson, yuko wapi? Simama. Alikuwa na wimbo wake na yeye akiimba hapa watu mpaka wanalala chini huyu. Sasa tukimwambia leo apewe mic, anaweza katulaza chini kweli vile? Tunajisikia unaweza? Nikupe test. Najisikia unaweza kutulaza chini kwa nguvu kama ya siku zile. Unakumbuka lakini? Ni kwa sababu sisingizii uzuri wapo wanaelewa. Alikuwa akiimba Roho wa Bwana sijui inakuwaje. Yaani watu mnamuona kama yuko mita 2 Roho wa Bwana. Watu wanajaa. Leo tumwambie anaweza. Sasa shida ni nini? Wewe ulimwacha roho au alikuacha roho? Ya, amejibu vizuri. Sasa mimi nilimwacha. Yes, hiyo ndio jibu zuri. Kwa sababu anatutamani kiasi cha kutuonea wivu. Huyu ndio aliniambia alikuwa mwimbaji, eti ulikuwa unaimba. Kwa nini huwezi? Manake lazima, sio jambo la kusherehekea. Tuandae na soda kwamba ndugu yetu haimbi kwaya. Hamna. Shetani kule wanapigana tano. Pepo aliyefanya yule mpaka kaacha. Ana cheo mwenzio saizi. Yaani kuna ambaye ana cheo kwa kukuondoa tu kwenye nini? Kwa hiyo sasa sio mambo ya kufurahia. Urudi. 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 Pepo akiangusha mtu anapewa cheo. Ni kama wachawi, mchawi anaambiwa ukiweza fulani unapandishwa na cheo. Sasa hivi kuna pepo wana vyeo kwa ajili yetu. Eti wewe uone aibu? Haiumi hiyo. Hivi wale wa baba waliokuwa wanakemea dhambi, shetani amewaongezea mke mmoja mmoja, wanawake zaidi. Hivi pepo waliowaangusha hawana cheo? Na yule kamanda wao kabisa aliyewasimamia, siku hizi ni chifu mkubwa sana. Ndio maana nilipoingia kile kijiji nitaka kuuliwa, sasa wewe nani unaingia humu? Kuna mtu ana cheo kwa ajili ya wazee, alafu unaingia kututibulia humu. Nikaandama na maneno, mara huyu msimsikiliza atakuwa Freemason nini na nini, na Mungu akanitia nguvu nikakomaa, wakapiga makombora yao, lakini kesho ni hai naishi. Afi mtu hapa, kusudi la Mungu litimie. Siku moja wakatuma lijoka linataka kunimeza, sasa hakuna hamezwi mtu hapa, hamna mtu hapa hamezwi.
Eti kisa kuna mtu ana cheo hapa kwa ajili ya watu wameanguka kiroho, hakuna. Siku moja nikaona kuna gari kubwa limeingia. Alafu akashuka mtu mmoja ana cheo kikubwa, ana mabodyguard, anaheshimiwa. Alafu ana pingu, alafu ikatoka amri nikamatwe mimi siku zile. Kamata huyu. Na lile timu ilikuwa, unajua nyinyi mnakemea pepo, hamjawahi kuona hata kapepo kanakolingana na mjusi, hamjawahi. Pepo zingine ukiziona unazimia hapo, yani badala ya kukimbia unazimia tena. Yaani pepo lingine ukiliona tu, yani ile nguvu ya kukimbia unafanya kuzimia. Sio kukimbia. Wewe. Lile jitu nakwambia likikutazama tu namna hii inaonyesha kiburi cha hali ya juu sana. Maana mimi mle nasomeka kama mhalifu, nimevunja sheria. Naambiwa kamata huyu, wanamwambia kamata huyu. Sasa walipotaka kunikamata, kabla hawajanikamata, alitokea mtu mwingine mmoja tu mwenye cheo wa kutetemekewa na wote waliokuwa pale. Akatoa amri, wakakamatwa wote na yule mkuu wao, wote wakatiwa pingu, wakaondoka nao. Alafu nikaambiwa endelea na kazi. Sasa ile lilipewa cheo na nini? Kumbe ndo lililofanya mpaka watu wakaangusha na wakaanguka. Sasa hivi wachungaji hawakemei, kuna pepo ana cheo na ili cheo chake kibakie lazima anakuwa anakagua. Sasa tumesikia wametangaza maombi, uhakikishe yule hawezi kuomba. Na tunaona kesho tunaanza. Kuna wengine hamji na tukiuliza wala hamna sababu. Kumbe yule mwenye cheo chake yule amekubana, huwezi kuja. Sasa maana kienda yule wiki hii, cheo kitantavuliwa, maana anaonekana ni mzembe. Hapo ni kuchangamka. Hapa watu wote tunahitaji dilipu. Mwimbaji mmoja alikwambia tunahitaji dilipu. Abiuda alikuwa anaomba kinyua mkono tu shati mpaka inachanika. Wewe mchezo. Mtu mmoja akajipatia cheo. Kumbuka yule nyoka aliyekuwa anatoa busu siku zile nilikwambia. Kwa nini? Kwa sababu anakushukuru kwa ushirikiano. Nyie watu kuna si. Alafu Mungu anatupenda, hatuachagi hivi hivi. Anatupenda. Bwana asifiwe sana. Mungu anatupenda, hatuachagi hivi hivi. Mwingine aliniambia sijui ilikuwa lini. Akasema nimeona kama vile unaandaa matunda mazuri kutupa. Ulipotaka kutupa ile matunda mazuri, ukatuambia tulete sahani. Sasa tulipoenda kuleta sahani, zikaonekana ile sahani chafu. Sasa unataka tuwekee matunda lakini sahani chafu. Watu wote kanisani tulikuwa tunatamani ile matunda tupewe na tayari kupewa, lakini sahani chafu. Maana yake nini? Sasa maana yake ni hii sahani chafu, vipawa vya Mungu. Maana kuna kingine Kiswahili siwezi, God's provision. Yaani vile Mungu anapotaka kutoa, iwe ni majibu ya watu, iwe ni miujiza ya watu, matunda Mungu anataka kutoa. Sahani chafu maana yake mioyo michafu. Unaona hapo? Takaseni mioyo tu. Matunda, vipawa vya Mungu, yani maana yake viko karibu kabisa, shida mioyo. Sio kama mtu amenielewa. Kwa maana yake Mungu anatupenda. Si mwingine juzi aliota juzi akasema watu wote wamevaa sare, halafu nguo zingine mpaka za ndani zimetokelezea. Halafu zingine hazijafuliwa. Hiyo picha ni nzuri kweli namna hiyo. Uone kama ni shida. Maana yake kuna haja ya nini? Ya kuoga. Una haja ya kujitakasa. Umevaa sare juu ila ndani kuna nguo nyingine hujaivua. Yaani maana yake ni kwamba watu wanatundika vitu juu ya vitu. Toa kitu kingine, toa. Kwa sababu hivyo hivyo kuna watu hapo ukimwona amevaa vizuri, akipata ajali nesi ndo anaweza kutuambia nguo za juu nzuri, zingine mpaka pua unazimia, mpaka ni nyeusi. Kiroho kuna mtindo kama hiyo pia. Wewe waone watu wamepiga tai wamependeza hapa, kuna siri kubwa sana. Tuombe Mungu tu tuendelee kukaa kistaarabu hivi hivi, maisha yaendelee. Hizi wigi zenyewe watu wanazotundika hizi, kuna moja ilidondoka kichwa. Mara vingine Mungu hataki viwepo hata kwenye. Mungu awabariki sana. Tuishie hapa, tutaendelea siku nyingine. Ombeni bila kukoma. Kubana utu uwezi litaondokea hapa hapa. Hapa ni amri, tunautaka wito ulio Ili wimbo urejee. Kama pepo anakataa toke yeye leo. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Nataka kanisa lenye uhai, lenye nguvu za Mungu. Na praise mji. Alafu msiimbe kimazoea tafadhali. Imba kama watu wa rohoni.
Yes. Yes.
Imbeni kama watu wa rohoni, mimina moyo. Ukisikia pepo inataka kulipuka, liache lilipuke, likuachie, sikuhurumie. Tunyamazishwi sisi. Tunyamazi. Kiasi sasa. Kiasi. Hey, ili anayeimba asikike. Yes, hapa. Sasa umepunguza mno tena. Hapo. Na Livia ni njoo huku. Tena pewa mic na yeye. Pewa mic nyingine na yeye hapo. Njoo. Njoo itikie hapa.
Utuguse, utuguse tena,
Ni saa ya watu wafufuliwe.
Zaidi Roho Bwana,
Bwana. Imba kwa kumaanisha, tuimbishie kwa kumaanisha.
Utukuse, utukuse tena, tukujue zaidi. Roho Bwana,
Na msiimbe kama wimbo tu, huyu roho muite kwa maana ya wimbo. Maana yake unamuita kwa njia ya wimbo, ndio maana yake.
Utukuse, utukuse tena, tukujue zaidi. Roho Bwana,
Inua mikono yenu juu.
Utukuse tena, tukujue
Yes. Ndio.
Utukuse
Holy Spirit. Yes, Lord.
Mtakatifu, tunakutamani, utuguse, utuguse tena, tukujue
Kama kanisa la kwanza lilivyokuwa na nguvu.
zaidi. Roho Bwana, Bwana, Roho Bwana,
Umekaukiwa sana. Onyesha kiu kubwa. Esa, ongeza kiu mwanangu, sio nguvu yako hiyo, sio level yako hiyo. Nazijua level zenu sio hizi. Pokea nguvu kubwa ndani yako, kubwa. Yes, receive power of God in you. Chochea, chochea. Hii ndio njia ya ushindi juu ya changamoto. Ndio. Yes. Yes. Holy Spirit. Holy Spirit. Endelea kuimba kwa bidii, endelea kuimba kwa bidii. Lakini endelea kuomba, kuna kitu kinaingia. Ndio. Chochea. Pokea nguvu ya Mungu ndani yako. Yes. Pokea nguvu. Pokea nguvu hiyo. Yes, Roho Mtakatifu. Roho Bwana kujilie. Omba kwa bidii. Omba kwa bidii. Umekauka sana. Omba kwa bidii, omba kwa bidii, omba kwa bidii. Ndio. Tamani kwa bidii, tamani nione. Nione. Tamani nione, nasikia Roho. Roho Mtakatifu sio mgumu. Roho Mtakatifu ni mwepesi. Ila anakungojea. Thank you. Thank you. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Kuna watu wengine nikiwatazama hapa, vita ya kifamilia ni kubwa sana, huwezi kupenya. Wengine nikitazama watoto wa kike wote wamewekwa kwenye kategori moja, kiasi ambacho si rahisi kupenya kama bila nguvu hii hatutaweza. Tunamhitaji Roho kwa kiwango kikubwa, na sio mgumu, ni mwepesi kuja. Yes, kwa kiu hii yeye aonaye sirini ze nguvu, akujaze nguvu. Kama kuna pepo yoyote amekuzuia kujaa nguvu, namwagiza kuachie wewe. Hey, wewe jini wewe, iwe ni mahaba umekaa ndani yake, umezuia nguvu ya Mungu, get out in the name of Jesus. Come out now. Now, sasa hivi ondoka haraka. Ondoka haraka, watu wajae nguvu. Ondoka haraka, watu wajae nguvu. Watu wajae nguvu. Ondoka haraka. Wewe umezuia nguvu wewe. Umezuia nguvu wewe. Kutana na moto. Penya moto. Wasaidizi mko wapi? Penya moto wewe. Chini mahaba makata. Penya moto. Piga moto. Piga huyo. Kamata jini. Chini, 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 chini. Hey, moto, moto, moto wanawake. Moto kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Penya moto. Penya moto. Na kuadhibu kwa moto. Hey, moto, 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 moto. Acha. Toka, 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 toka. Toka jae nguvu. Toka jae nguvu wewe. Penya moto kwa jina la Yesu. Nenda mkakemee pepo litoke, watu wajae nguvu. Kimaliza mnaleta. Wewe uliyezuia nguvu za Mungu, wewe ni wewe. I ask you where you come from. You evil spirit, I command you now. I release the fire of God upon you. Naachilia moto mkali kwa jina la Yesu. Haya, piga kelele, kimbia. Wewe unazuia nguvu ya Mungu, wewe umenyonya wengi, wengine ni waimbaji wazuri, umenyonya nguvu ndani yao. Wewe, I command you come out in the name of Jesus. Toka watu wajae nguvu, toka watu wajae nguvu, watu wajae nguvu. Wewe unasubiria cheo hapa, wewe penye moto, penye moto wewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Mnaangusha watu, mnapewa vyeo. Leo nakuvua cheo, na kuvua cheo, natangaza kwa mamlaka na kuvua cheo wewe kwa jina la Yesu Kristo. Huyu hamwezi kumshindia tena, na muiba na mpokonya kwenu leo, na mpokonya kwa mamlaka.
Na mpokonya kwa mamlaka. Come out in the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus. Walioibiwa nguvu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, endelea kuomba kwa jina la Yesu Kristo. Ninyi mnaiba nguvu, watu wanashindwa kuomba. Wewe umeiba nguvu, watu hawajai roho, watu wamejaa dini tu. Wewe pepo, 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 wewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naachilia moto wewe, toka, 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 jai nguvu, toka, jai nguvu wewe. Come out, I command you. Come out, come out. Ajai nguvu ndio, ajai nguvu ndio, ajai nguvu ndio. Vipambane na Roho Mtakatifu, vipambane Roho. Anakuja kwa kishindo, anakuja kwa kishindo. Pepo lazima ukimbie kwa jina la Yesu. Kenya moto lao, moto wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. You spirits, wewe pepo kuzimu, ninyi ndio mnanyonya nguvu, wewe naweka moto ulao katika jina la Yesu na kung'oa sasa, kabla dakika kuisha. Moto wa Bwana kuwakie, lipuka na ukimbie hapo, huwezi kubakia, hata kama ni nguvu ya kiukoo. Toka hapa, tunahitaji kuona nguvu, tunataka kuona mabinti wenye uwezo wa kuomba, wenye uwezo, wenye uwezo nyumba ya Bwana kwa jina la Yesu. Hama hapo, hama hapo, hama, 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 hama. Wewe uliyepewa cheo kwa kumdhoofisha huyu, uliyepewa cheo kwa kumdhoofisha, leo nakuvua cheo. Nguvu za Bwana zinarejea, nguvu za Bwana zinarejea. Pokea nguvu za Bwana ndani yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. You evil spirit, wewe pepo kuzimu uliyenyonya nguvu, wewe uliyenyonya nguvu, come out in the name of Jesus. Hapa kulikuwa na nguvu za Bwana, wewe umeiba. Hapa kulikuwa na nguvu, wewe umeiba. Wewe jini, wewe kuzimu, wewe najua umemwagwa wengi, mwagwa mko wengi kudhoofisha watu kiroho. Hizo pete naziondoa wewe, umeweka pete za agano, umeweka pete za maagano wewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kutana na moto wa Bwana uwe zaidi. Moto unapenya mpaka kwenye mifupa, moto unapenya mpaka kwenye mifupa. Fire of God, fire of God, moto Roho Mtakatifu, moto Roho Mtakatifu, pepo akai hapa kwa jina la Yesu. Moto ndani, endelea, endelea kuchochea, endelea kuchochea nguvu hiyo, endelea kuchochea nguvu hiyo, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana. Power of God in the name of Jesus, power of God in the name of Jesus. Wewe uliyenyonya nguvu na kusikia umu, naweka moto kwa jina la Yesu. Hey, hali hapo, moto wa Bwana uwe kwako na kusikia hapo kwenye kiuno. Wewe jini umekaa hapo, moto wa Bwana kufuata hapo, moto wa Bwana kulipue, naweka moto hapo kwa jina la Yesu. Hapo kwenye kiuno weka mkono katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga huyo joka, piga joka, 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 hama hapo kwenye kiuno, hama hapo, hapo kwenye kiuno, hama haraka, hama, hama, kuna moto, hama, kuna came out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Kila yule pepo unanyonya nguvu, watu walikuwa na nguvu, leo unawanyonya wanakosa nguvu. Hatukubali leo, hatukubali, hatukubali. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. I restore the power of God, fire in the name of Jesus. Piga nguvu ya miungu, piga nguvu ya mizimu wewe kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, sogeza huko. Kwa jina la Yesu Kristo li hai. Kwa jina la Yesu Kristo. Penya moto, penya, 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 penya. Penya moto, penya, toka huko. Hama, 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 hama. Na waondoa kwenye damu. Na waondoa kwenye damu. Toka, toka kwenye damu. Toka, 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 toka. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Penya moto. Penya moto. Endelea kukemea. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Fire of God in the name of Jesus. Kila nguvu inayonyonya watu katika jina la Yesu ninaiamuru toka katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu za Bwana sasa. Nuru ya Bwana na ikujilie katika jina la Yesu. Mwanzo 1:2 nasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa maji. Bwana akasema iwe nuru, ikawa. Hey, Roho wa Bwana baada ya kuatamia, tunapozungumza Roho wa Bwana yuko hapa. Lile giza, ule ukiwa, ninaviamuru vitoke kwako katika jina la Yesu. Come out, come out in the name of Jesus. Nguvu ya kuzimu unaonyonya watu kiroho, ninakupiga kwa moto, ninakuapisha kwa mamlaka niliyopewa. Come out in the name of Jesus. Wewe unanyonya watu, haya, kwa jina la Yesu, toka, toka na kukemea, toka, hama, hama haraka kwa jina la Yesu, kwa jina la Udhaifu, toka na kukemea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Watu wajawe nguvu, nguvu za Bwana kutoka juu, the power of God from above, in the name of Jesus. Wewe unaiona nguvu wewe, huyu najua sio yule wa zamani. Wewe uliyembadilisha, wewe uliyekaa umejikalisha ndani mpaka umepata cheo kwa ajili ya kumweka kwenye mstari huu. Leo ninakuagiza kutii na kuondoka. Moja, mbili, tatu, moto wa Bwana ukujilie katika jina la Yesu. Huyo ameshindwa naondoka, huyo ameshindwa na salimu amri. Surrender in the name of Jesus. Surrender right now. Surrender and come out. Surrender and come out. Surrender and come with all your properties. Come out. Come out in the name of Jesus. Hama kila mahali, hama kila mahali. Kodi zote zilizopo kwenye mwili huu ninaondoa, ninaondoa kodi zote, ninaondoa kodi zote, ninaondoa, ninaondoa, ninaondoa. Hizo pete zinavunjwa, sio kuvuliwa. Ninavunja, ninavunja pete hizo, wala sio kuvuliwa, ni kuvunja. Navunja pete na mibaya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vunja, vunja pete hizo, vunja pete, vunja pete ya kwanza napasua hiyo kwa Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pete ya pili napasua hiyo kwa jina la Yesu. Hey, hey, moto, moto, moto. Yesu, moto kwa jina la Yesu Kristo. Fire of God. Fire of God, fire of God, fire of God, fire of God. Hey, uliojaa kwenye tumbo, toka, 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 ndio, toka, vuta vyote, vuta vyote, vuta vyote, vuta vyote. I pour it, I pour it in the name of Jesus. I release more fire of God. I release more fire of God in the name of Jesus. Moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Roho Mtakatifu, toa kila uchafu, toa takataka zote. Toa takataka zote, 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 zote toa, zote toa, zote toa, zote, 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 toa, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba mjue ya kwamba ninyi mmekuwa hekalu la Bwana na ya kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Ikiwa Mungu atamharibu, Mungu atamharibu mtu huyo. Sasa pepo uliyeleta uharibifu uharibiwe na moto wa mbinguni, uharibiwe, uharibiwe. Mwenye nyumba yake anarejea leo. The Holy Spirit, the owner of this house, has come back in the name of Jesus. Hey, ni vita kubwa, ni vita kubwa hiyo, ni vita kubwa na ninyi mnaona, ni vita kubwa, wenyewe mnasarenda, ni vita kubwa, wenyewe mnasarenda. Mahaba, sikia, ni vita kubwa, ni vita kubwa, ni vita kubwa. Na katika vita hiyo mshindi ni moja, Yesu Kristo aliye hai. Hapa mtashinda, hapa mtashinda, hamtashinda. Naweka moto, naweka moto, naweka moto, naweka moto. Chomoa kwenye masikio, chomoa kwenye tumbo, chomoa kwenye kiuno, chomoa, chomoa, chomoa. Piga moto, piga moto. Wale wenye nguvu, kemea kwa bidii, toa hiyo kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Fire of God in the name of Jesus. Fire of God. Hapa nguvu ya kuzimu inaondolewa sasa hivi. Moja, mbili, tatu, moto kwa jina la Yesu aliye hai. Moto lao, nguvu ya shetani ya kuiba watu leo ninakuja leo na mamlaka ya moto. Walioibiwa wanarejeshwa kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema ni watu walioibiwa, na kweli mapepo yanatamba, maana hakuna okoaye wala hakuna asemaye rudisha. Leo nipo, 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 narudisha walioibiwa, waliokuwa wanaiba wakaibiwa, waliokuwa watumishi wakaibiwa, tunarejesha leo, Nguvu ya uharibifu inanyonya nguvu za kiroho, toka kwa jina la Yesu. Napokea nguvu za Roho Mtakatifu. And be free in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, roho ya kushindwa ninaiapisha, toka roho ya kushindwa, pokea roho ya ushindi. Nguvu za Bwana ziwe kwa wingi kwa jina la Yesu. Receive the fire of the Holy Spirit in your life. Kwa jina la Yesu, penye moto, penye moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu za giza ziachie. Pokea nguvu ya Mungu ndani yako iletayo amani, iletayo amani. Wewe mwizi mwingine uko hapa, mwizi mwingine uko hapa, you mwizi mwingine, pepo la kuzimu, unaiba watu, unanyonya watu, pigwa adhabu ya moto, achilia adhabu kali, na achilia adhabu kubwa, moto wa kuanzia kwenye kichwa, utosi mpaka nyayo, moto, penya moto, penya moto, penya moto. Za Bwana pekee zitawale, nguvu za Bwana kwa jina la Yesu, nguvu za Bwana zitawale, urejee kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu. Nguvu za Bwana zitawale katika jina la Yesu. Pokea nguvu za Bwana, pokea nguvu za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Katika nguvu za Bwana tunaweza kushinda dhambi kwa jina la Yesu. Fire of God in the name of Jesus. Pokea nguvu mpya. Be restored in the name of Jesus. Be restored in the name of Jesus. Nguvu za Bwana ziwe kwa wingi ndani yako kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Bwana ziwe kwa wingi. Kila pepo anayezuia nguvu za Bwana ninamwamuru achie, toka kwa jina la Yesu. Toka nguvu ya udhaifu, toka na kukemea sasa hivi, wala sio kesho. Right now, sasa hivi, toka uachie hapo, achie kwa jina la Yesu. Toka, achie, toka na kukemea. Wewe si mnanisikia? Si mnanisikia? Fanya ima, achia. Moja, mbili, tatu, moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka mwachie kwa jina la Yesu. You evil spirit, moto ulao, moto ulao, moto ulao, moto ulao, huo moto, huo moto kwa jina la Yesu. Kuondoka haraka, fanya haraka kuondoka, fanya haraka kuondoka wewe, fanya haraka kutudharaulia, unatuletea dharau wewe, ujeuri. Baba, kwa mamlaka niliyopewa naweka moto, weka adhabu ya moto, jina la Yesu, toka nenda, toka wewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jeuri yako iko wapi sasa? Jeuri yako iko wapi? Si unaona moto? Leta jeuri yako tuone tena, leta jeuri yako tuone. Yes, hapa moto, hapa kuna moto. Come out in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nguvu ya udhaifu ikiingia ndani ya mtu anakuwa dhaifu, toka kwa jina la Yesu. Pokea nguvu kubwa ya Mungu kwa jina la Yesu. Receive the power of God. Nguvu ya Mungu ikae kwa wingi ndani yako, sawa sawa na neno lake, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Pokea nguvu ya Bwana maishani mwako kwa jina la Yesu Kristo. Kila nguvu inayonyonya nguvu ya kiroho ninaiamuru iachie, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka na kukemea kwa jina la Yesu, toka na kukemea. Apokee nguvu mpya. Receive a new power from above. Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za Bwana pokea kwa jina la Yesu. Nguvu za Bwana zikae namna hii katika jina la Yesu. Shetani na kukemea, toka, una mamlaka tena. Come out in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pigie Bwana makofi mengi. Walinde watu wako na watunze na wafunike kwa wingu la uwepo wako. Nguvu yako na isipungue, bali izidi kuongezeka. Kutakuwa na kanisa lenye uwezo, litaweza kushinda dhambi. Baba, ninakutukuza kwa kutuhudumia. UTUKUFU na uwe wako Bwana, kwa jina la Yesu, amen. Shangilie Bwana kwa makofi.